Niko fresh.
Kubwa. Tuko poa. Sawa. Kwanza hongera Diamond kwa miaka 10.
Nashukuru sana.
Watu huwa wanafanya birthday ya miaka moja miwili, lakini umefanya miaka 10.
Kweli.
So tukianza kwanza, ulianza kwa kupost watu ambao unawaita na hivi na hivi, na I'm sure ulikuwa unafanya confirmation na wao kwanza, then unawapost.
Kweli.
So watu walikuwa wanatamani kufahamu pia, wapo ambao walishawahi ulifanya nao confirmation na wakagoma, au wote ambao uliongea nao walikuwa tayari kuja?
Kiukweli watu wananisupport katika miaka yangu 10 ni wengi sana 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 sana, na kwa bahati nzuri hakuna mtu ambaye aligoma kuja, sema kila mtu alikuwa na majukumu tayari. Kuna wengine walikuwa na majukumu ambao wana shughuli tofauti tofauti ambazo mtu ukimwambia sasa aje, na maana acancel show yake au shughuli yake ambayo ingeweza kumpelekea kupata penalty au kulipishwa fidia au cancel, kwa sababu shughuli yetu hii japo tulifikiria muda mrefu, ila kwenye kuanza kuannounce tulichelewa kidogo.
Nice.
So watu wengi ambao tunaamini wana mchango katika sanaa yetu, kwa bahati mbaya wengine walikuwa wako booked, sio tukuweza kuja na watu wote, lakini walokuja ni kama kuwakilisha watu wengine tu. Na tunawashukuru watu wote na tunawashukuru sana wote ambao watu wamekuja na ambao hawajaja.
Nice. So idea ya kuja na trend kwenye utofauti kiasi hiki haijawahi kufanyika. Ulikuwa umewaza nini?
Au ukizungumza Kigoma, picha ya kwanza ni treni, si ndio usafiri wetu mkubwa sana. Na ndio maana kunaitwa mwisho wa reli. So ingekuwa aibu sana kuja Kigoma alafu mkaja na ndege au na mabasi, isingeleta ile picha halisia haswa ya. Na wakati mwingine kwenye kuboresha ubunifu wa kuexperience vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nasikia sana mambo ya standard gauge na nini yanatengenezwa, nitamani pia ni experience. Unajua nikipita hii ningeona baadhi ya sehemu ambapo tumefika. Kuna sehemu pia tuliona tunnel ile ambayo inatengenezwa ambapo kuna mlima pale umetobolewa kwa sababu ya kupita. So niliamini kwenye treni ningekuta kuna experience nyingi tofauti tofauti, na mimi kama kijana mwanamuziki au mwanasanaa, najua wanasanaa tulivyo, nilijua hii kwao ingekuwa ni kitu kizuri sana, kwa hiyo watu wameenjoy na kufurahi sana.
Yeah. Kwa upande wa TRC kulikuwa kuna ugumu wowote labda kukubalia ile kubadilisha moja kati ya behewa kuwa club? Unajua ile ni ujana sana. Kulikuwa kuna ugumu wowote?
Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda kuonana na uongozi wa TRC, akawepo na mkurugenzi mwenyewe Kadogosa pale. Tulivyompa wazo wetu alichukulia katika positive way sana, ila kabla ya kuthibitisha ilibidi awaite viongozi, yani mtaalamu kwenye kila idara tofauti tofauti, ma technicians, ma engineer, fundi, kila mtu ambaye anadili na sehemu husika, kumuuliza kama swali litawezekana ya hili ya. So ikaangaliwa ili kuweka usalama zaidi. Unajua siendi na miemko tu wakatufurahisha afu hamna usalama. So alimuita kila mtu alikuwa katika idara yake kuhakikisha kama jambo hili litawezekana, litawezekana kwa kiwango gani hivi, ili kwa kiwango hivi. So wakatupokea vizuri na wakakubali.
Nice. Tukiwa sasa kwenye trend, tunafanya maswali kuanzia tulikotoka mpaka tunakofika. Tukiwa kwenye trend tulipata nafasi ya kusimama kwenye baadhi ya vituo, watu walionyesha that love, yani unakuta kwenye kituo watu utafikiri ndo uwanjani.
Kweli. Kweli.
Ile ilikuwa inakwambia nini?
Ile ilikuwa inaonyesha ni kiasi gani watu wana mapenzi na mimi na watu ambao wote wamekuja, inaonyesha kiasi gani watu wanisupport, watu waniunga mkono, na inaonyesha kiasi gani Watanzania wana ushirikiano. Na ukiangalia mimi muda mrefu sijafika, sio? So ilikuwa inaonyesha love na support kutoka kwa watu ambao naithamini sana.
Nice. Tulikuwa pale Nguruka nadhani eh?
Yangu.
Niliona watu wametengeneza sanamu ya Diamond. Kwa muda mfupi ulitangaza unakuja huku, lakini watu wakatengeneza hiyo love.
Kweli. Kweli.
Nikawa najiuliza kwenye miaka yako 10, nadhani ni heshima sana kwa serikali labda kutengeneza sanamu. Tumekuwa tukiona wabunge pia wakisema hivyo. Kwa namna moja ama nyingine, ushawahi kutamani kuona serikali inafanya hivyo? Labda Dar es Salaam pale tu tuna sanamu ya Diamond Platnumz.
Unajua bana, inapofika katika mambo kama hayo ni mpaka serikali yenyewe waone kama inawapendeza, hauwezi kulazimisha. Tunaona kina Arnold Schwarzenegger, tunaona kina Cristiano Ronaldo, tunaona kina Messi na watu tofauti tofauti ulimwenguni ambao pengine labda wana mchango katika nchi yao, wanakuwa wanatengeneza vitu kama hivyo. Lakini sasa huwezi kuforce, ukiforce unaonekana kama mshamba tena, kama lazimisha.
Yeah.
So lazima serikali yenyewe iwapendeze na waone kweli kuna tija. Wakiona tija nafikiri watafanya.
Okay, swali langu linalenga moja kwa moja tuende kwenye show. Tumefanya siku ya kihistoria sana, miaka 10 ya Diamond sio mchezo.
Sana. Sana, sana.
Umepitia vitu vingi sana miaka huko, kutukanwa, kufanyaje, furaha, tumekuja Nyumbani.
Sana.
Nahisi ni mafanikio makubwa sana katika plani yako ambayo ulikuwa unaifikiria kuja kufanya aidha miaka 10 au mingapi, unahisi umefanikiwa kwa malengo 100% au kuna sehemu bado hujafanikiwa kwa hiyo miaka 10 ambayo tumeifanya?
Unasema kwa show kwa kitu gani?
Yaani kwa mafanikio ya muziki wako.
Siwezi kusema mimi nishafanikiwa 100% kwa mia, ni uongo sana. Ili mimi nifanikiwe lazima Bongo Flava inajulikana dunia nzima. Na muziki wetu huo mkubwa duniani kweli kweli. Ukiangalia kiuhalali wa muziki wetu wa Tanzania, Afrika sasa hivi namba 2. Hatuwezi kusema namba 1, tutajidanganya.
Fuatilia sana picha za Diamond ni wasanii kutoka Marekani sana, na hata juzi umeposti kitu, tumeona comment ya Neo pale kwamba king of all
Kweli.
King, period.
time, yeah? Yeah, all period. Ni wasanii wa nje wanakuangalia kama ni msanii mkubwa sana kwa Afrika.
Sana.
Na hii ni miaka 10 tu ya Diamond, ni miaka mingi sana. Hakuna msanii ambaye ashaye kustiki kwa miaka 10 yuko kwenye piki hivyo hivyo yani.
Kweli.
Sisi tunaona kama ni vitu kama vinatoka kama maajabu sana.
Kweli. Kweli.
Wewe bado unajiona wapi Diamond?
Mimi naona bado na safari ndefu. Na safari ndefu, japo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support nimepata katika vyombo vya habari tofauti tofauti, kwa mashabiki, management yangu nazidi kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunazidi kufika mbali. Na sisi tukiangalia kwa makini sana, hatuko katika umimi kuonesha kama eti kwa sababu Diamond eti awe juu. Hapana. Sisi lengo letu tunataka muziki uwe juu. Tunataka Tanzania sisi tuwe juu. Ila kama Tanzania iwe juu, ili tuwe juu lazima tuwe na watu ambao tunapush. Ndio maana tukaanza na mimi tukafungua record label ambao tumechukua wasanii tofauti tofauti ambao tunawapush. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wote wanafanya vizuri. Wasanii wa WCB walikuwepo ndani, walikuwepo nje ya WCB, lakini wote wanafanya vizuri. So hilo lilikuwa ni lengo la kuhakikisha kwamba sisi muziki wa Tanzania unakuwa. Na ili muziki mtu uweze kukua lazima kuna mbinu tuelekezane, na sio kila mtu anaweza kumuelekeza mbinu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumefika sehemu ambayo sio mbaya, na siwezi kujikweza eti ni msanii mkubwa. Ila naamini kabisa tulipofika ni pakubwa sana. Ukiangalia zamani ilikuwa kama mimi personally nilikuwa nafanya show zangu mwisho tu East Africa. Lakini sasa hivi tunaenda mpaka West. Tunafanya show mapokezi, unaona tunajaza maviwanja manini. Mwanzo ilikuwa ngumu sana, na kitu ambacho kwa kinaniuma kuonekana kwamba mbona sisi tunafanya show zetu mwisho Kenya tu, Rwanda, Burundi, kwa nini hatuendi nje? Sasa Mwenyezi Mungu kabariki mwaka huu imefunguka yani West Coast, na ukitoa zile nchi za Kiarabu zilizokuwepo Afrika, ukiangalia kwa nchi zilizobaki za Afrika kama Afrika, ukiangalia the most viewed video Yope ya mwaka 2019, Yope ndo namba 1, inafuata Inama, alafu inafuata nyimbo ya Peace, ya yule Rude Boy, No Reasons inaitwa, alafu ikitoka hapo nadhani inarudi ndio sijui ya Davido, alafu inakuja Tetema.
Tetema.
Yani ukiangalia mafanikio makubwa. Ila wale wenzetu wa kule wajanja sana, wakiona kwenye sehemu hawaja pick hawazieki. Ingekuwa mwaka jana ingekuwa sheka most viewed video in Africa. Mwaka huu kwa sababu ajiona wapo, wametoleona kuna mmoja akaposti afa kaandika most viewed video in Nigeria. Yani wametoka Afrika wameweka Nigeria.
Nigeria kwa wanatetea vyao sana.
Sasa sio kama sisi vyombo vya habari pia lazima tunafanya vitu vizuri, lazima tuweke na sisi tuoneshe.
Promote sana.
Wao wenzetu walivyo wakifanikiwa kitu na kipromote sana ili kuonesha wasanii wengine kama hawawezi. Ila sisi tofauti yetu sisi tukifanya vizuri sisi hatu promote uzuri wetu, tunataka kukandamizana. Wa Nigeria wajanja sana. Nigeria akifanya vizuri yani watapostiana, wataonesha ni kama kitu cha ajabu sana, ili mradi tu kutu undervalue sisi wasanii wa nchi zingine tuonekane kama sisi hatuwezi Nigeria. Tuko katika nafasi nzuri, ila sisi tunatakiwa sisi wenyewe sasa kama media tupushiane. Mashindano au nini inaitwa ile upinzani, si nisema upinzani, lakini changamoto au ushindani wa kisanaa kwenye nchi lazima uwepo, ndio utafanya tukue.
Yeah.
Lakini tunapokuwa sasa tunapenda kupigana na wale, msiingize upinzani mpaka kule. Sasa kule kuna Wizkid, kuna Davido, sasa hivi kaja Burna Boy na wasanii wengi. No matter how much kuna competition kule, ila ikifika katika swala la Afrika wote wanajua ni fursa zao kwenda kupromote mtu ambaye anastahili kweli wakati huo. So Tanzania tuache masasa, kitu kama kinastahili kioneshe, ili tuoneshe Afrika kama sisi sasa kweli tumekuwa ni miamba.
Okay, Diamond. Nataka niongelee kidogo nirudi kwenye issue ya sanamu kidogo. Tuliongea na Mkubwa akasema kuna mkakati ambao mnaofanya Dar es Salaam, sanamu la Diamond liweze kuwekwa pale Kigogo, lakini pia mtaongea na watu wa Kigoma liweze kupatikana sanamu la Diamond Kigoma. Nikiongea kwenye issue ya sanamu hapo hapo, unahisi heshima yako kwenye muziki huu wa Bongo Flava, tunaamini umeutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unahisi kuwekewa sanamu itakuwa ina deserve na ukubwa wako na msaada wako kwenye muziki wa Bongo Flava?
Mimi nafikiri ukifanya jambo lolote Usitegemee shukrani eti ya watu kukupa shukrani, kwa sababu binadamu hatuliziki. Hata ufanywe nini unaweza kuona ni kidogo. Unatakiwa mwenyewe uridhike katika nafsi yako kwanza.
Yeah.
Raha yako ilikuwa nini? Mimi furaha yangu ilikuwa nataka tu muziki wetu uwe mkubwa. Mimi nilikuwa nataka nikienda nchi yote Afrika yani watu wanijue kama wanajulikana Bongo. Ilikuwa yangu ya kwanza.
Diamond yupo.
Alafu ilikuwa inaniuma kuna nchi zingine nilikuwa nikienda watu wanijue. Ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, hususan mwaka huu nimefanya balaa kweli kweli, kila nchi nikienda wananijua. Kwa hauwezi kunijua mimi kama hujajua Bongo Flava. Hauwezi kumjua Diamond kama hujajua muziki wa Tanzania. Kwa ina maana kwa namna moja nyingine tumefikia hatua fulani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni faraja kubwa. Mengine mtu mwenyewe akitaka kufanya sawa.
Okay. Tukiangalia pia kwenye show ambayo alikuwa anafanya, ilipigwa simu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Alafu tumeangalia mwaka 2019 like hatuja kuona sana na rais, yani tunajiuliza ni kweli rais ameweza kupiga simu ile au kuna namna ambavyo imetengenezwa? Na kuna comment zimekuja zimekuwa nyingi sana, wengine wanasema labda ameongea na Baraka Magufuli na nini hivyo. Sasa issue hiyo iko vipi? Ndio clear kwa sababu tuliwahi kuona na rais sasa mwaka 2019.
Hapo hapo kuongezea kwamba Diamond hapo hapo kuongezea kauli ya rais kumuita Diamond wewe ni mwanaume.
Alipokeaje?
Kwanza kabisa uzuri wa rais tuliokuwa naye sasa hivi ni rais ambaye sio wa uongo na kweli. Mtu wa kweli anayefanya kazi anamuona, asiyefanya kazi anamuona. Na personally kama mimi mwaka 2019 ilikuwa ni mwaka wangu wa kuhakikisha kwamba napigania sanaa kweli kweli. Kwa sababu unajua mwaka juzi mimi nilikuwa niko busy na media, nilikuwa niko busy katika kuwa promote wasanii wangu na wafike sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nimeshirikishwa tu katika nyimbo za wasanii wangu. So mwaka huu mimi ndo kwa mwaka wangu kwa nyimbo zangu. So kiukweli nilikuwa niko busy katika masuala ya kazi zangu sana, kuona namna gani naweza nikai push na kunyanyua sanaa yetu ya Tanzania. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kweli kweli katika mwaka ambao tumefanikiwa kimataifa, mwaka 2019 tumefanikiwa. So sikuwa na nafasi ya karibu sana kushiriki katika mambo mengi sana pengine ya kinchi, japo kuna baadhi nilikuwa nashiriki na kila nilikuwa nashiriki namshukuru Mwenyezi Mungu ilikuwa linaandika historia. Kwa mfano kama Jama Fest pale ilifika na Mheshimiwa Waziri akasema kwamba ilikuwa ni jambo kubwa sana, sio tu Tanzania, duniani kote, na watu walistaajabu sana. Na Mheshimiwa Rais kabla atangia sisi tuwafika tu huku, kuna watu wengine pia aliwaagiza walikuja. Kuna watu wengine licha ya kutazama akapiga na simu kabisa kunipongeza kwa kazi ninayoifanya, sio mimi tu na Watanzania wote, kuwatakia heri ya mwaka mpya watu walikuja pale, lakini pia kuipa moyo tasnia ya sanaa na kuonyesha ni kiasi gani atusupport vijana na tuendelee kufanya kazi. So kwangu mimi ni jambo kubwa sana na namshukuru sana kwa sababu siamini kama ishawahi kutokea show yoyote nyumbani kwetu hapa Tanzania Mheshimiwa Rais akapiga simu kwenye stage na labda kutoa pongezi. So ni jambo la kumshukuru na tujivunie tumepata rais wa kipekee sana, na tumwombee Mwenyezi Mungu mwaka unaokuja ndio mwaka huu sasa aingie kwa kishindo, na pale anaposupport vijana na kusupport sanaa iongezeke zaidi. Na kingine pia sasa hivi kwa msiofahamu kwamba Dar es Salaam arena zinashughulikiwa na sio arena moja, arena mbili, ambao nitakuwa mjinga nisipojifagilia na kufagilia management yangu kwa sababu tumepiga makelele sana.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana achievement nyingine sasa serikali inatengeneza arena.
Kupigiwa na rais mwingine na nini na nini. Kwa namna moja ama nyingine unapokutana a lot of negativity kutoka kwako, labda kutokea kwa watu wasiokuelewa, zishawahi kudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
Ngoja nikwambie ukweli, kitu cha kweli kabisa. Kila asilimia nyingi ya Watanzania wengi wanaonifahamu, wanaotufahamu, wanapenda ukaribu na Wasafi sana, na sisi tunaweka huo ukaribu, lakini mtu anapokuwa uko mbali na Wasafi automatically anakuwa kama roho inamuuma, anageuka sometime, anakuwa kwa hater ambaye hana sababu. Yaani wale watu ambao unaona sometimes tunaweza kadisi kitu kwa sababu ni kikundi cha watu wachache, kikundi cha watu wachache ambao yani kwa sababu tu hawana pengine ukaribu, lakini Watanzania wasio hivyo, na sio Watanzania, hicho kikundi cha watu wachache wasio hivyo. Unajua ili tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Kwenye kweli tuongee kweli, kwenye uongo tuongee uongo. Na ukitaka ufanikiwe zaidi hautaki kuzifikiria watu wachache wanasema nini, fikiria watu wengi wanakupenda wanasema kitu gani. So ni vitu vya kawaida, na mimi kwangu mimi nimekuwa navyo tangia kitambo tu, yani na kwenye maisha yangu ya sanaa ni vitu vya kawaida na lazima viwepo ili vikuongezee kasi ya kufanya mambo zaidi na zaidi na zaidi.
So mimi na timu yangu tunachukuliaga very positive, na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunawafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva.
Mm.
Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua.
Mm.
Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempigia, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjue Lilian Mwasha.
Yeah.
Nipigia simu akamcheki simu mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea.
Mm.
Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona ehe sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure.
Yeah.
Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Okay, sawa.
Musically,
Sawa, labda
Swali moja la mwisho.
Tumebakiza dakika 2 hapa.
sio la mwisho bwana.
maswali musically.
Sio la mwisho bana.
Tumebakiza dakika 2.
Okay,
Sawa.
Sawa.
Wacha wasikize tu.
Nafasi.
musically Diamond, we ni moja kati ya watu ambao una heshima kubwa sana, na last time niliwahi kukusikia ukisema kwamba before hujatoa album yako A Boy from Tandale, ulisema utatoa album, na wewe ni moja kati ya watu ambao umerudisha masoko ya album mpaka watu sasa hivi wanaanza kufikiria tena kuanza kuachia album. Na album yako ya kwanza ambayo ulisema utaanza kuitoa ilikuwa jina lake inaitwa Nothing But Bongo Flava, lakini later tukaja tukaona album inayotoka ni A Boy from Tandale.
Mtandale.
I just wanna know ni kitu gani ambacho kilichotokea pale katikati ukaamua kuichange kwenye Nothing But Bongo Flava ikahamia kwenye A Boy from Tandale.
Kilichofanya nikabadilisha ni kwamba niligundua ili uweze kuyawinda masoko mengine lazima uchanganye Bongo Flava na muziki wa watu wengine. Kwa hiyo ndio pale unaweza kumnunua na mtu mwingine. Yaani unafanya nyimbo yako unamshirikisha na mtu kama wa Uchina kidogo ili Wachina wazingatie nyimbo. Mtu wa Marekani kidogo. Kwa hiyo ukisema Nothing But Bongo Flava ngona kama itaonekana imekaa selfish sana na watu wengine wataona kama hii imewatenga, ndio maana nikabadilisha ikawa Boy from Tandale.
Nice.
Okay, hapo hapo dada.
Kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, vitu gani umetimiza kwenye zilikuwa ndoto zako umetimiza, na vitu gani havijafanikiwa kabisa na unatamani kuvifanikiwa?
Vitu ni vingi sana ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitendo tu cha mimi kuweza kupata shilingi moja mbili ambayo nikaweza kula na mama yangu kwanza ni timizo kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu sikuwa na uwezo huo kabla ya kuwa naimba. So sasa hivi namba naweza nikapika chakula nyumbani tukala na mama yangu, hilo ni timizo kubwa sana. Mengine ya kidunia yapo ambayo tutakuta na tutayaacha. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu upande tu kwenye sanaa, sanaa yetu imekuwa sana.
Nice.
Wakati mimi nakuja nakumbuka hata wenzetu wa wapi huko nchi za jirani jirani walikuwa, unajua sisi wakati mimi natoka kufanya nyimbo na Nigeria ilikuwa ni kufanya nyimbo sio kama na kitu gani cha ajabu sana. Ilikuwa ni kitu yani cha ajabu, lakini sasa hivi kufanya nyimbo na Nigeria sio kama kitu cha kushtusha, kwa sababu tumepandisha muziki wetu thamani na wao pia wanatamani kufanya kazi na sisi. Kwa muziki wetu umekuwa, mimi ni furaha yangu ni hivyo.
Nice.
Zamani kwenye top 10 ile mzee huwezi kutukuta wa Tanzania pale. Yaani ukuti kabisa. Sasa hivi tunafika paka kwenye top 5, sometimes top 3. Mungu atatusaidia tutaenda paka kwenye namba 1 kabisa Afrika, tutaenda paka namba 1 duniani, inawezekana.
Nice.
Among African.
Kwenye hiyo miaka 10 ya muziki wako umekuwa pia ni moja kati ya watu unajipigia kifua kwamba nimefanikiwa, and that's good kwa sababu umekuwa ukihustle. Juzi nilipiga story na Mkubwa Fella akaniambia mwaka huu umegeuka, soon mnatuletea private jet ya abiria 38, and hiyo sio mara ya kwanza nasikia. Wewe pia ulikuwa ukisema, umesema mwaka huu pia utanunua Rolls Royce. Sasa mashabiki huwa wanatamani kufahamu net worth ya Diamond Platnumz sasa hivi imesimamaje?
Kuzungumzia network yangu sio vizuri, lakini mimi nafanya kazi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine pia wanafanya kazi sana, sio peke yangu tu, lakini napata support. Na katika kupata support wakati mwingine lazima nitumike kama nembo ya kuwa-inspire vijana wengine waamini kama kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Na mimi naambia tu wote tuliokuwepo hapa kila kitu kinawezekana, lakini ikiwezekana lazima tufanye kazi kwa bidii usiku na mchana. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza ukafanya kazi sana lakini Mwenyezi Mungu kama muombi kazi yako inakuwa haionekani, au bosi wako anakuwa haoni unachokifanya. Kwa hiyo wachache ambao tunabahatika labda maki ni bahati, sio kama eti ni akili, ni bahati. Basi sio mbaya kuinspire vijana kuonesha kama jamani, tuwaruhusu watoto wetu wafanye muziki. Serikali turuhusu muziki. Kwa sababu mimi cha kwanza nilikuwa mwanzo na pambania ni serikali iamini kama kuna hela kwenye muziki. Yaani nilikuwa sitaki waone kama muziki tunapata ni starehe, hapana. Kuna hela kwenye muziki. Na mimi kia nikikaa na viongozi naambia kwenye muziki kuna hela nyingi, lakini ili ziwe nyingi zaidi Tunataka serikali muinvest katika mziki ili na sanaa kwa ujumla, ili investment mnaweka italeta pesa nyingi zaidi. Na ukiangalia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka jana, hata ukibahatika kukaa na TRA, ukibahatika kukaa na TRA wakiangalia namna tulivyolipa kodi mwaka juzi na mwaka jana, mwaka jana tumelipa kodi nyingi sana. Mwaka jana tumelipa mwaka 2019 kodi tumepeleka nyingi sana, kwa sababu kila siku tunakuwa na vitengo tofauti tofauti, na asilimia ya ulipaji kodi ya mwaka yote na mwaka jana imedouble karibuni yani mara 5 au 7 ya miaka yote tunalipa. Yeah.
Mimi swali langu la mwisho kwako Diamond. Kwa miaka 10 ambayo uko kwenye game, tukipiga kwa udogo kama ulipanda stage 50 kila siku, I mean kila mwaka, basi kwa miaka 10 umepanda stage 500 kwa mahesabu madogo, na uhakika inaweza ikawa imeexceed. Tunaweza tukatumia muda gani kutengeneza show ambayo itakuwa very classic, tofauti na zile ambazo sasa hivi tumezoea, akipanda msanii fulani atasema zima taa, washa tochi, nyanyua mikono juu, twende kushoto, kulia, twenzetu, unarukaruka hivyo on stage. Tunahitaji muda gani kutengeneza classic shows baada ya miaka 10?
Well,
I'm sure utakuwa unajibu na hiyo.
classic shows zinahitaji zina mazingira yake. Unajua sanaa ilivyo, lazima una akili ndefu sana na akili pana. Sasa hivi sanaa iko namna mbili. Ili sanaa unapopanda kwenye stage kuna kuwafurahisha watu wa pale na kuna baadaye kuprove watu wrong kama uliona kijiji changu cha jana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumebahatika tuna dansi, tukifika pale tunacheza, tuna dansi, lakini baada hapo lazima tudili na crowd control. Ile crowd control ukipeleka kwenye social media, Marekani akiwa anaona kama bana yule jamaa kwao mkubwa sana. Chifani ya. So tarehe 14 Valentine kutakuwa kuna classic show ambayo nitawaambia inafanyika wapi, ambayo nafikiri haijafanyika muda mrefu sana, so watu wajiandae. Lakini kama kampuni tarehe 14 Valentine kuna kitu kikubwa sana kinafanyika, kinakuja. So itakuwa ni miongoni mwa hizo show nazozizungumza na I'm so excited.
Nice.
Diamond, sasa hivi tunaitwa chief, sasa hivi ni chief by the way. Ni chief nani kwanza?
Chief Nasibu.
Itakuwa yeah.
Utakuwa Chief Nasibu, eh?
Hawajakupa jina kabisa pale.
Utauliza.
Okay, wale popo kuruka wana ishara gani? Kwa kimila za watu wa Kigoma.
Kimanyema.
Yeah, wa Manyema.
Mimi nafikiri ni upendo, unajua, kwa sababu hata mimi nilishangaa, lakini pengine labda ni upendo tu, siwezi kusema eti kama eti ni mali, yani sikujikweza sana, ni upendo tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe akaamua iwe vile. Sio, inawezekana labda alikuja kwa sababu ya ulikubali nao. Unajua kuna time ukifika unakubalika sana hapa mpaka kwa watu kama hao, au pengine wameruka na mambo yao tu hapo kwenye mti wao, kuna mtu arusha jiwe, unajua huwezi kuelewa.
Mwana wa ndege.
Sio, lakini nashukuru.
Lakini kwa tulivyouliza wale wenyewe walituambia mara nyingi wakionekana popo kama vile, basi wanaona kama ni baraka imekuja, na hata wale wavuvi wanategemea kupata samaki wengi.
Samaki tena.
Wao wenyewe wanaposema wakitokea kama wale. Sasa wametokea kwa huyu, kwa hiyo imeonekana kama kuna baraka imeingia Kigoma.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Diamond, labda tumalizie.
Okay, so zile nguo zile ambazo tumevalishwa zile ni
Na kwa nini mnaongea nyinyi tu walikuwa ongei?
Oh, okay.
Tukizungumzia African Best African Arts, wewe ni
Unakumbuka tulikuwa tunazunguka Wasafi Festival kadhaa, ulikuwa unasema kwamba una plan ya kwenda kujaza arena na sio Tanzania. Lakini nowadays kuna wasanii ambao wanataka pia na wenyewe kwenda kujaza arena.
Tuara.
Umeona? Na wewe pia tukitegemea kwamba kwa sababu Diamond amesema anaweza kawa nikawa msanii wa kwanza kwenda kujaza arena. So tutarajie kitu gani kwako na wakati kuna wasanii wengine wako nyuma wanataka kujaza hizo arena?
Hapana, mimi nafikiri kila mtu ana haki ya kufanya jambo, so either ni mimi au ni mtu mwingine, kila mtu ana haki ya kufanya. Inatakiwa tu naye ukifika wakati wako kama umepanga kulifanya, kulifanya. So kila mtu ana haki ya kufanya jambo, mimi
Take me to na idea ya stage. Tumeona stage imekuwa ni kitu sana. Tumeona kuna wallpaper, lakini pia imejengwa, tumeshazoea stage zinafungwa, lakini tumeona imejengwa, wallpaper na performance B juu na chini.
sana kweli kweli.
Labda idea ilikuwa ni ya nani? Na pia kwenye show yako katikati nikasikia umesema Tudi sijaona moto. Labda ilikuwa kama uko surprised, maybe ulikuwa unajua au ilikuwa ni surprise kwako?
Idea ya stage mara nyingi tunakaaga na Tony Thomas. Tony Thomas licha kuwa ni producer, lakini amekuwa ni engineer ambaye sasa ana control tuko na stage yote tulikuwa tunafanya, akishirikiana na makampuni tofauti tofauti kama Z Sound au kampuni tunaoita kwa muda kufanya nao kazi.
Na alinitumia michoro tofauti tofauti, akaniambia nataka mchoro upi? Nikamwambia nataka mchoro huu kwenye stage. Tukatafuta namna gani tuweze kutengeneza, gharama zake zinakuwaje, tukasafirisha watu kutoka Dar na sehemu tofauti tofauti ndio tukaufanya. Kulikuwa kuna kama cheche, kulikuwa kuna moto pia pale. Kwa bahati mbaya sikujua kwa nini haziwaki. Sikushanga, yani sikuelewa kwa sababu gani hazikuwaka. Japo mwenyewe nilivyomuuliza akaniambia kwamba walioleta zile moto hawakuleta gesi zake. Kwa hiyo wakati na perform naambia tu mbona sioni moto ukiwaka? Yaani sioni moto, sioni cheche, sioni fog ni kwa yani stage ilikuwa iko packed na vitu tofauti tofauti, ili mradi tu kuonesha ulimwenguni kwamba Watanzania tunaweza tukafanya vitu na stage za kitofauti pia. Na kuanzia mwaka huu tumefunga na kufungua na stage ya kitofauti, na ndio tutakuwa tunaendelea hivyo. Kwenye kila show tutakuwa tuna stage za design tofauti tofauti, kwa sababu ndio Wamarekani wanafanya hivyo. Kwa lazima na sisi tuingie katika ushindani huo. Tushakuwa ni entertainment yetu ishakuwa ni kubwa sana. Yaani ukizungumzia burudani na sanaa, Tanzania iko katika nafasi kubwa sana. Kwa hiyo lazima ifanye vitu vikubwa, na tusipofanya sisi pengine watu wanaweza wasifanye. Kwa hiyo tutakufa wote, bora sisi tupambane, tushikilie, tufanye.
Naangalia ume
Niliona majina manne kwenye Billboard magazine na yalipostiwa jina lako pia lilikuwa ni miongoni. Niliona jina la Davido, Wizkid, Diamond Platnumz pamoja na Tiwa Savage. Ile inakupa nini kuona Wamarekani wanaposti majina manne, among pia ni Diamond, na ile ni magazine kubwa sana duniani? Ile inakuonyesha nini kama msanii?
Kwangu mimi kwanza ni faraja, kwa sababu naona sasa kweli sanaa yetu inakuwa kweli kweli. Unajua kuna time nilikuwa nasema mbona tunaachia mawe afu tunafanya vitu naamini kama muziki wetu unakuwa, afu huoni vithibitisho. Vinatokea vithibitisho kama vile inaonyesha kabisa kama muziki wa Tanzania sasa umekuwa, sanaa yetu sasa imekuwa, kwa ni sisi wenyewe kuipush ifike mbali zaidi.
Nilisikia pia last time ulikuwa unazungumzia collab yako wewe pamoja na Lil Wayne, na ilisemekana imeshatumwa tayari verse ya Lil Wayne na Liza ameshaifanyia kila kitu, lakini ilikuwa nilisikia pia tetesi za chini chini, kumekuwa kuna ugumu wa kumpata Lil Wayne kwenye video, kushoot naye video.
Shughuli tumemaliza.
Utani correct kama nitakuwa wrong. Nataka kujua ni kitu gani ambacho wenzetu huwa wanakizingatia zaidi, afu sisi tunakuwa wepesi sana kugawa collab kwa wasanii wa nje.
Kwanza nimefanya nyimbo nyingi tofauti tofauti na wasanii wengi. Nafikiri katika mwaka ambao nitakuwa na makolabo mengi ya nje ni mwaka huu. Makolabo mengi ya nje ya Afrika, ndani ya Afrika. Nimefanya sote na wasanii kweli kweli. Yaani miamba kweli kweli. Na lengo ni kuendelea katika kukuza sanaa yetu. Wenzetu, mtu afanye tu collab na mtu lazima ajue wewe unampa nini, sio hela. Mimi ninapofanya nyimbo na wewe na gain nini au nakusaidia. Hawako katika muda wa kusaidiana. Either una fan base kubwa au yani kikubwa ni fan base kubwa, fan base ambayo unajua kabisa tukiweka hii nyimbo kwenye mauzo tutagawana. Au kama vipi weka hela up front. Mbona anafanya biashara? Hakuna mambo nisaidie nisaidie, hawako kwenye kusaidiana. Ipo hivyo.
Nilimsikia DJ Khaled pia last time alikuwa anazungumzia kuhusiana na collab na wasanii wanaofanya vizuri zaidi Afrika, na tulimuona pia location akiwa na mtu kama Davido na nani. Vipi, labda kuna connection yoyote imeshawahi kutengenezwa, kwa sababu pia wewe ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanapatikana Afrika?
Pisha linaanza tu DJ Khaled mwenyewe kanifollow. Kwa ina maana hiyo ni anytime.
anaona kila kitu. Tukimalizia la mwisho, la mwisho.
Asanteni sana ndugu waandishi, mnaongea sana.
La mwisho.
Tunawashukuru sana.
Kubwa, tungependa kusikia na wewe miaka 10 ya Diamond, una nini cha kusema?
La mwisho, la mwisho.
Umekuwa naye kwa zaidi ya miaka 8.
Umemtengeneza tena unamtengeneza kabisa.
La mwisho.
Chochote unachoweza kusema.
Mimi nasema kwanza, mimi kikubwa kwamba kwanza tunashukuru mengi tushazungumza na mengi msanii hapa kishazungumza. Tunashukuru kwamba support yenu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 10. Tushaingia mwaka wa 11 leo ujue. Umeona? Kwa hiyo tunataka support yenu tena, au tunaomba support yenu tena. Tujue yale tunayofikiria kutengeneza ukubwa katika nchi yetu kwa kupitia msanii huyu na wengine vile vile, kuona kwamba njia hii ni sahihi, lakini vile vile juhudi zenu, nguvu zenu, maarifa yenu ndio kitu cha msingi msanii kuendelea kuwepo juu.
Mkubwa, tumeona tumefanya miaka 10 lakini
Hapo hapo na swali.
Sema maswali yangu sio mengi.
okay fine, hili la mwisho kwamba tumeona sasa tumefanya miaka 10 lakini tutarajie sasa hivi tutapunguza miaka, tutafanya baada ya miaka mitano mitano au mitatu mitatu, au tuna plani gani sasa hivi?
Unajua ukubwa unajengwa. Tukishajenga hatua fulani afu tunaona ya msingi, unaweza ukasema sasa nimefika miaka hii mitatu lakini nimeona mabadiliko makubwa, tunaweza tukaita tena tuseme bwana tunafanya miaka 13.
Sherekee.
Lakini tukiona bado inawezekana ikafika hata miaka 30 Kasema miaka 30 anasibu.
Kwenye target za miaka, kwenye target za miaka hii inayokuja.
Hatuwezi kufanya target ya miaka kama hatuna maendeleo makubwa.
Yes. Mnataka nini? Mkishapata nini mnasema hapa tumefika tufanye
Sasa unaona sasa hivi tumesema kwamba serikali, tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwamba ombi letu kujenga arena hizo tumepata mbili. Kwa hiyo tumeona sasa tayari yale maono yetu yameanza kufanywa kazi na serikali yetu.
Kubwa Fella, kwanza umetushukuru kama waandishi habari, tunasema asante. Na sisi tumekuwa tukimsupport Diamond kwa miaka yote.
Sawa.
Inapofika swala kama za tour au event za WCB, kuna waandishi habari ambao wanahitaji kusupport kwa 100% hilo jambo.
Naam.
Lakini unakuta njia au taratibu za waandishi habari katika kusupport hilo jambo hazipo sawa.
Naam.
Kutolea tu mfano, safari hii kuna baadhi ya watu waandishi habari ambao wamezamia hawakuwa na tiketi, lakini lengo ni kusupport wasanii.
Ndio.
Sasa na nyie mnajipangaje na sisi kufikiria katika namna gani sisi tunaweza tukapewa utaratibu mzuri ili tuendelee kuwa support zaidi na zaidi na zaidi?
Naam. Sawa, kwa sababu ndo tulikuwa tunajenga ukubwa, alafu kwenye ukubwa mnapojenga lazima kutakuwa na kuna mapungufu mengi yanajitokeza, ila kwa sababu tayari mshaanza kutukumbusha, na sisi tutatengeneza msingi mzuri ili mradi tuone. Mara nyingi tunasema aliokuja kwenye msiba ndo amekuja kuzika huyo. Kwa hiyo sasa sisi tumeona vyombo vyenu vimekuja kwenye msiba wetu, shanifahamu. Kwa hiyo tutavizingatia, na vile vile nadhani kuna mtu tutamtuma kabla hatujamalizana kuondoka Dar es Salaam wote tukawa kila mtu kaenda nyumbani kwake, angalau tuvinakili vyombo vyetu, kwa maana tujue hawa ndo ndugu zetu wanaotukimbilia katika misiba yetu.
Mara mwisho, kitu kingine, inapofika event kama hizi za WCB, tunajua hatujui ni nani ambaye anahusika na media. Kesho na yuko Chobi, kesho kutwa yuko Eleni, hatujui ni mtu gani ambaye anahusika na media, tukamfuata tukamweleza, akatuweka labda kwenye list au tukamweleza jambo letu akatusaidia. Basi kwa ombi ambao naomba kwa niaba ya waandishi habari, tujue mtu ambaye Wasafi anahusika na sisi, ambao sisi anaweza kutuandalia utaratibu mzuri ili tuendelee kusupport zaidi.
Sawa, ndio maana nasema hilo tunalipokea au tunalibeba. Kwa leo nikikwambia jibu moja kwa moja bwana atakuwa Chobi au atakuwa nani, nitakuwa nakuletea uongo. Ila kwa sababu tushaona hayo mapungufu mnayoyasema, sisi mara nyingi tunatumiaga sana sana waandishi wenzetu, waandishi kabisa, labda Elieti tuletee watu, labda sijui Bongo 5 wala nani yule, wewe ndugu yako nani, nani ndugu yako Yasini, tuletee watu. Kwa hiyo sisi mara nyingi tunakutumieni wenyewe, hata kama mnatofautiana nyewe wenyewe ndo kuleta wote.
Lakini pia mkubwa, swala la mwisho
Cha mwisho
Cha mwisho bwana, nataka kuzungumza.
mimi nitaka kuongezea alichokuwa anakiongea hapo. Ukianza kuangalia Wasafi Festival, sisi media ambao tunazamia mara nyingi tunatumiaga nauli zetu home and away, yaani tunaenda kama ni Mwanza, kama ni Arusha, kama ni wapi, ni kwa sababu tu tuna support Diamond Platnumz pamoja na timu.
Naam. Naam. Ndio. Harakati, naam.
Lakini pia ikija kwenye event za Dar huwa tunapata ugumu sana, lakini pia ukianza kuangalia event zote mikoa yote tunazunguka, tunatumia nauli yetu, hoteli tunalala kwa nauli zetu, lakini tukifika Dar bado pia hatupe care. Tupe sure leo.
Sasa mimi nashukuru kwa sababu umeliongelea sehemu sahihi. Umeongelea kwa meneja mkubwa wa mameneja ndio mie, lakini vile umeongea kwa mkurugenzi.
Kwa mkurugenzi.
Kwa hiyo hicho kilio sasa nakileta moja kwa moja kwa bwana Nasibu Abdul.
Tumefika mahala pake.
Kama ulivyosema mkubwa, unajua mwanzo, tuongee ukweli, mwanzo kwa ni mgumu sana.
Tusikie
Na hizi mambo za tua hizi, tuongee uhalali wa Mwenyezi Mungu, sio nyepesi kufanya. Na kwanza tumia gharama kubwa sana. Na wasanii sisi kiukweli ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavipenda sana. So wakati mwingine tunatamani tuende na watu wote. Hapo wenyewe kuna wengine wamebaki Bongo juu ana complain.